Dada yangu, mdogo wangu, kuna habari zimekuja hapa, ni habari nzuri, ndio imetufanya tuweze kukaa shura hii fupi, tuweze kuzungumza maneno mawili matatu. Kwanza nikupongeze, lakini pia habari yenyewe ninayotaka kuzungumzia hapa, kuna barua ya posa imeletwa. Kuna kijana huko inavyosemekana, mmeonana wenyewe mkakubaliana, ukampa maelekezo afuate taratibu za Kitanzania, amezifuata. Kwa hiyo ndio maana nikasema nikupongeze kwa sababu umeonekana ni mtoto mwenye adabu. Lakini pia kama unavyojua sasa hivi zama zimebadilika sana, maisha yamebadilika tofauti na zamani. Zamani kipindi chetu ukitaka kuoa, baba ndo anakutafutia mke au mlezi wako mkubwa ambaye amekulea, iwe shangazi iwe kaka kama mie hivi, huyo ndo atahusika na swala lako la ndoa, atajua familia gani nzuri, kuna matatizo gani, kuna magonjwa ya kurithi, vifafa, ukoma na nini, vitu vingi vilikuwepo tunavifuatilia. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Sasa hivi mtu akitaka kuolewa anamtafuta mtu ampenda wenyewe. Wamekutana kwenye madansa haya, wamekutana kwenye masinema huko haya, kwenye ubanda vigodoro, wenyewe huko watakavyokubaliana, watakuja watakuletea barua hapo nyumbani, utafanya taratibu zingine. Kwa hiyo barua yako imeletwa, ila sasa aina ya muoaji, aina ya muoaji anayetaka kukuoa ni bwana mmoja anaitwa Ngoma Nagwa. Sasa sikupangii mchumba, lakini kwa huyo Ngoma Nagwa kusema ukweli, tabia zake wote tunazijua. Mwimba singeli, ana mziki wake unaitwa Chuchu. Wewe umekaa nyumbani na familia yako, mkweo anaimba shemejio Chuchu Konzi, Chuchu Konzi. Ah, la haula wala quwata. Aya, ukija kumwangalia aina ya huyo mtu anaimba, kajichora chora kama chatu mwili mzima, tatu mara kaeka jicho hapa, katoboa masikio, pua, mdomoni hapa anaweka kipini, anavaa kijibukta kidogodogo kimembana, mabuti makubwa. Ah, nachoka mie. Haya, sijui ulikuwa unalizungumziaje we bi harusi, aina ya bwana harusi?
Kaka, mimi nimekusikia na nimekuelewa. Na kuhusiana na sifa za huyo Nagwa zote ulizosema ziko sawa, hujakosea. Mimi namfahamu Nagwa, namfahamu vizuri tu, na kama anataka kunioa mwache nioe. Kumbuka mimi ni mwanamke kaka, na nimefundwa. Kuhusiana na mabadiliko ya Nagwa, mimi ndio nitakayembadilisha. Nampenda sana Nagwa, acha nioe.
Sawa sawa bwana, kwa sababu huyu ndio muolewaji, mimi sitaki kuingilia maisha yako. Wanasema mwana kulitafuta mwana kulipata, ndoa ni kamali. Uingize mkono kizani, utoke na mume au utoke na shetani, yote ajuae Mungu na mtumewe. Mie nimemaliza.
Serious? Unakubali kuacha mziki kwa sababu unakwenda kuoa, unaenda kuishi na mwanamke eh? Kweli ndugu yangu, tumefanya mangapi kwa ajili ya huu mziki? Leo hii kirahisi rahisi tu wetu unasema kwamba oh, mimi sasa hivi bro naacha mziki na kwenda kujitegemea na maisha yangu na kila kitu, wakati huyo mwanamke wako mwenyewe alikupenda wewe kwa sababu ya mziki wako. Unafanya mziki unaniambia baada yule demu mwanangu ananikubali kwa sababu ya mziki na nini nini, nyimbo zangu kutwa nzima anazisikiliza. Leo hii kwa sababu unakwenda kumweka ndani, unauacha huo mziki, unabaki kwa na mwanamke peke yake. Lakini hivi vitu vyote vilikuwa vinashaibiana. Umefikiria mara mbili, you think twice, you left your songs, then you be with your wife. Eh? Kweli?
Da. Mimi labda nikwambie kitu kimoja bosi. Mimi familia yangu tayari ishanikataa kutokana na muziki ambao mimi naufanya. Alafu najua kabisa huyu muuni anafanya muziki wa kiuni. Ushaona, kutokana na mazingira yangu mimi mwenyewe. Mimi sio kuvaa hivi, lakini leo nimekuja kwako nimevaa hivi, wewe mwenyewe inabidi ushangae. Babangu mimi anikomalia anasema wewe oa, sio mtoto si mazingira yote tutakusaidia. Familia yangu mimi mwenyewe imeshajitolea kunisaidia. Kwa hiyo mimi ninachokiomba ni mkulungwa, kama nilivyokuambia, ili madi maisha mengine yaendelee. Nisije nikapata lazi za wazee wangu.
Wewe usiniambie kwamba wazazi wako wamekaa na wewe unafanya mziki wa kiuni. Huo mziki wa kiuni ndio ulikuwa unakuingizia hela, unatuma hela kwa wazazi wako kila siku. Mimi natoa hela natuma kule kwa sababu ya huo mziki mani. Leo unaniambiaje kirahisi rahisi hivyo? Kwa sababu unajua hata wewe unakwenda kukaa na mwanamke leo, huyo mwanamke lazima uwe na kitu kingine ambacho kinakuingizia. Na kinachokuingizia ni nini? Ni huu mziki sasa.
Alafu wewe kirahisi rahisi tu unasema kwamba eti wewe mimi naacha mziki, wazazi wamenishauri sijui nini na nini. You think twice man. Umekaa peke yako kaka ukasema ngoja nifikirie kwamba ile swala liko sawa au vipi? Yaani hata kama unashindwa au ndugu zako wanakushauri vibaya, kaa hata kile kipindi unakwenda kustanch toilet, tulie peke yako, waza. Ndio utajua kwamba uko sawa au hauko sawa. Lazima uwaze, ufikirie man. And then let me know what about my man. Tumespend a lot of money kwa ajili ya mziki wako. Kuna sheria nikikuweka kati wewe utoki ujue. Let me ask you. Au sio? Isije katokea yale masuala ya tic tac gunshot. Swali langu ni hili moja, najibu ni moja. Unautaka huu mziki au hutaki huu mziki?
Sitaki mziki.
Asalamu sio. Baridi fresh. Toka kwenye gari yangu hapo. Toka, unachafua. Toka man. Chana na mimi. Don't call me. Kabisa. Toka hapo, nitakugonga. Toka basi. Kwa mzembe mzembe tu unaendekezwa na wanawake. Umshamba wa wanawake wewe. Hizo rasta zako hizo utakuja kuzikata nifanye msingi wa kutengenezea tambi za jiko. Pumbavu. Toka hapo.
Hodi hodi. Hodi. Hodi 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 nyumba hii.
Karibu.
Ha?
Ah, baba.
Naam.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu baba.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba.
Karibu.
Asante. Hujambo? Kwema kabisa.
Jambo, karibu. Kwema.
Ah, wewe bwana yupo?
Yupo ndani.
Naye mwite basi.
Nagwa mume wangu. Baba amekuja.
Oho. Baba.
Brother.
Zakuto.
Shikamoo.
Marhaba, kwema.
Kwema mzima?
Ah, salama.
Za huko toka.
Ah, kheri tupo.
Mama anasema.
Ah, tunashukuru.
Karibu.
Ah, naona umefurahi. Mambo mazuri. Eh?
Hamna mzee wangu.
Ulikuwa unaogopa mwanangu. Unaonaje maisha ya ndoa?
Fresh faza. Popoa mimi na mama mtu haina shida.
Eh?
Yeah.
Ah, mama.
Naam baba.
Unasemaje mwenzio?
Si tu salama tu, tuko sawa.
Mko sawa?
Mbona kama unaogopa ogopa hivi?
Hamna baba, tuko sawa tu, hamna shida yoyote.
Mimi namjua huyu. Jiachie. Kule ulikuwa kwenu, hapa huko nyumbani kwako. Umesikia? Hapa sasa upo kwako. Sio na mashaka na yote. Kuwa huru, jiachie.
Ndio baba.
Usiogope. Huyu mwanangu mie. Wewe sasa ushakuwa mwanangu. Tena sasa hivi mimi wewe ndo babako kuliko huyu. Shida zako zote sasa unaambie mie. Huyu njoo kwangu. Umesikia?
Nakusikia baba.
Zamani tunabadilishana wazazi. Wazazi wake huyu wanakuwa wako, wa huyu wanakuwa wako wewe. Sasa mimi wewe umekuwa mwanangu. Tena nakupenda mno. Umenielewa hapo eh?
Nimekuelewa baba.
Usiwe na hofu, usiwe na mashaka yoyote. Haya baba, leta habari.
Ah, safi tu mzee.
Ule oga wote ulikuwa unaogopa, sijui hivi, sijui mie hivi. Haya. Unasemaje?
Ah, fresh naishi naye mchumba nini, hamna shida wala nini Faza.
Basi labda nikwambie neno moja. Namuomba huyu nikae hapo siku tatu tu nyumbani.
Siku tatu Faza, bado hatujamaliza, tumemaliza.
Aha.
Bado bwana Faza.
Mara hii ili kutega tu kidogo, kwa sababu mimi najua maisha ya ndoa.
Sahihi.
Ukiwa hujaingia unakuwa mwoga hivi fulani.
Yeah.
Lakini sasa hivi najua hataki huyo sasa hivi akisema anaondoka kwao tu, basi wewe kwako chako mashaka.
Yeah. Kweli.
Eh?
Kweli.
Sisi tulikuwa hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Kweli Faza.
Wazee wetu walikuwa wanatupa makoti. Tunakwenda tunaoa, sura zote zimekasirika.
Kweli.
Lakini hatimaye tunafurahi, tunakupateni vijana. Haya, mimi nakutakieni kila la heri.
Haina shida mzee.
Kwa kuwa mimi nimekuja kuwatembelea tembelea hapa kidogo. Unajua toka nje hapa kipindi kile watu wengi, shughuli nini. Mimi napita.
Haya.
Haya.
Haya, karibu sana mzee wangu.
Haya asante.
Shukrani.
Baba karibu.
Haya asante.
Karibu sana.
Haya asante.
Haya Faza.
Haya jamaa, mimi natoka kidogo hapa.
Haya.
Haya baba karibu.
Haya.
Kama kweli upo tunamwambia tu.
Ah, unawaambia nini bwana?
Nagwa.
Faza, sham. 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 Vipi?
Nagwa mwanangu, wewe ni mtoto wa kiume.
Najua kama mimi ni mtoto wa kiume ba mdogo. Mbona tangu mmenipigia simu siwaelewi? Mjomba, kuna shida gani kwani?
Mwambie sisi tumemhitaji afike, tushirikiane nayo kwa hili. Sasa wewe unamficha shemeji mpaka lini? Mwambie tujue kitu gani kilichoendelea. Huyo ni mtoto wetu wa kiume.
Nagwa, hivi tunavyoongea baba yako ameshafariki. Amefariki ghafla tu akiwa usingizini. Kinachotakiwa, unatakiwa ujikaze mwanangu, tupate kumstiri baba yako. Sisi tumempenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Nagwa,
Ba mdogo.
Nagwa, kazi ya Mungu haina makosa mwanangu. Kumbuka kila kilicho na mwanzo pia huwa kina mwisho wake. Mwanzo wetu sisi ni kuzaliwa na mwisho wetu ndio kama hali iliyomkuta baba yako. Sio yeye peke yake, hata sisi. Nagwa mjomba,
jikaze mwanangu, jikaze mwanangu, wewe ni mtoto wa kiume,
kazi ya Mola haina makosa. Nagwa mjomba.
jikaze mwanangu, pole sana.
Babangu, babangu. Babangu, babangu.
Ni kweli, ni kweli, jikaze, jikaze mwanangu, jikaze, jikaze sana mwanangu.
Mzee wangu unajua.
Kuwa na moyo wa kiume, usikuwe na moyo wa kike. Wewe ni mtoto wa kiume, na hizi ni changamoto tu za kimaisha mwanangu.
Akiniambia mzee, mbona kaondoka hakuniambia kubwa.
Ujikaze mwanangu, jikaze, jikaze mwanangu. Pole sana mwanangu.
Unaniliza tena mimi mwana Nagwa, unaniliza leo kwa shemeji yangu na mimi nimependa, lakini na Mungu kapenda zaidi mwana Nagwa.
Basi.
Tulia, tutengeneze majambo Nagwa.
Basi.
Kwanza niseme shukrani sana. Nashukuru baba zangu, wajomba zangu, shangazi pamoja na mke wangu. Ni watu ambao mmenitia sana moyo. Kuna ndugu wengi walikuwepo, lakini wamekuwa ni watu ambao wamekuja kwenye msiba, lakini pia wameendelea na shughuli zao. Lakini tangu tuanze msiba mmekuwa ni watu ambao mmekaa na mimi sana mpaka sasa hivi kufikia hapa. Tuna siku ya 4 sasa tangu msiba umeisha. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kusema kwamba baba yangu tumeshampeleka katika nyumba yake ya milele. Nawashukuru sana tena sana, na sina malipo zaidi ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu pekee ndiye atakayewalipa. Lakini pia nawapenda nyote kwa sababu tangu tumeanza msiba mpaka sasa bado mko na mimi. Mimi niseme sina mengi, Mungu pekee ndiye atakayetugea malipo yetu. Asanteni sana.
Mimi bwana nishukuru kwanza. Nashukuru wote ndugu tuliokuwepo hapa. Na mimi nasikitika sana na inaniuma sana. Sisi tulikuwa na timu yetu ya watu wanne. Leo hii tumepungua, imebakia timu ya watu watatu. Na lengo la timu yetu ilikuwa kukutoa wewe kwenye utoto wa kiume na kukupeleka kwenye ujana dume. Kwa hiyo leo hii mwanangu Nagwa umeshakuwa mwanaume. Sio tena mtoto wa kiume, wewe ni mwanaume. Kwa hiyo mwanangu, na ukisikia ujana dume ni kupambana na changamoto, kupambana na matatizo yako na kuyatatua. Huo ndo ujana dume mwanangu, na hilo ndo dhamira yetu na lengo letu tuliokuwa tunakupambania wewe mwanetu ufikie huko. Mji huu wa sasa wa baba yako hapa, mji hakuna, ndio umebakia wewe mwanangu Nagwa. Unatakiwa upambane na matatizo yako, upambane na changamoto zako, upambane na changamoto za mkeo. Haya ndiyo maisha na huo ndiyo ujana dume. Au mlikuwa mnasemaje kina shemeji?
Hilo wazo zuri shemeji. Kwa mpaka hapa tulipofikia, tukiangalia maendeleo ya Bwana Nagwa na maisha aliyokuwa akiendelea kuwa nayo mzee hapa siku za nyuma, basi tukifanya masihara mji utapotea. Na tukitizama Nagwa toka alivyooa amepanga kule kwenye chumba chake kimoja, anafanya maisha na mkewe. Sasa mimi nilikuwa na wazo Nagwa arudi hapa kwenye mji wa mzee. Pana mifugo hapa, pana mazao hapa, na ghasia kila aina. Sasa sijui wazo hili tunalifanyaje ili mradi Nagwa aweze kurudi hapa, aje kuangalia hali ya maendeleo ya hapa mji upate kuendelea.
Nagwa hana pingamizi ya kurudi hapa kwa sababu Nagwa amezaliwa yeye peke yake kwa baba yake. Kwa hiyo hizi mali zilizokuwepo hapa zote zinamhusu yeye Nagwa. Nani mwingine unadhani atatokea wa kuja kupinga hili?
Hamna.
Sijui wewe shemeji.
Nadhani Nagwa umeyasikia mazungumzo ya wajomba zako, na mimi hanu kadhalika sina cha kukipinga dhidi ya hili mwanangu Nagwa. Unatakiwa kuanzia leo uje uishi hapa katika nyumba ya baba yako. Bimaana mimi nikija nikikukuta wewe hapa Nagwa, nahisi kama nimemkuta kakaangu. Tutakuwa tunafarijika kuliko mji kupoteza kirahisi rahisi. Hilo Nagwa litakuwa jambo sio zuri. Kwa hiyo bwana Nagwa, kuanzia leo ukafungasha virago vyako kuwepo kuwepo uje uishi hapa. Au mnasemaje jamani?
Hilo limepita hilo shemeji.
Nagwa mume wangu.
Mbona kama uko sawa?
Hapana, niko sawa.
Mume wangu, mimi nakufahamu. Tumeishi muda mrefu sana. Ukiwa uko sawa nafahamu, ukiwa hauko sawa nafahamu. Pia ukiwa hauna furaha najua. Vile vile ukiwa una furaha pia nafahamu. Mimi naona uko sawa. Kuna shida gani?
Ni kweli siko sawa. Lakini tangu amefariki marehemu babangu, nimekuwa ni mtu ambaye nimevurugwa sana. Nimekuwa ni mtu ambaye sina furaha tangu mzee wangu amefariki. Kwa sababu niliahidiwa vitu vingi sana na wajomba zangu, baba zangu wadogo. Kikweli nimekuwa kama punda ambaye nimebebeshwa mzigo sio saizi yangu. Naumia sana mke wangu. Kuona baba zangu wadogo hakuna hata mmoja aliyekuwa na msaada na mimi tangu mzee wangu amefariki. Hivyo sina raha kabisa. Nimeona kama mtu ambaye ahadi zao ilikuwa kama upepo kwangu. Ndio maana nikuta niko kwenye mawazo mke wangu.
Mume wangu, sikia nikwambie kitu. Haya ni maisha na ndo tunayaishi. Kupata na kukosa ni jambo tu la kawaida. Alafu sio kila siku tumeambiwa tupate. Ndio kama hivi, jana tumepata, leo tumekosa. Hapa cha msingi ni kupambana tu na kuangalia maisha yanaendaje. Mimi nitakuvumilia na ndio maana mpaka saizi niko na wewe.
Ni kweli, ila kuna kitu nakifikiria sasa hivi.
Kitu gani?
Naona ngoja niende kwanza kwa mjomba.
Mjomba yupi? Yuko kule chini au mkubwa kule?
Naenda kwa mjomba mkubwa alafu naenda kwa mjomba mdogo.
Sawa. Mimi nakutakia tu kila la heri basi.
Nashukuru sana, asante sana mke wangu. Nakupenda sana.
Na mimi nakupenda pia mume wangu, na unajua. Unajua kama nakupenda na ndio maana tuko wote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ukiona uko sawa, mimi nashindwa kukuelewa. Baba, mimi ndo msiri wako. Mimi ndo furaha yako. Mimi ndo kila kitu kwako. Sasa unapokuwa katika hali kama hii afu unanificha, mimi sijisikii vizuri kabisa mume wangu.
Wewe ni mwanamke wa pekee sana. Ni mwanamke ambaye unajua kuvumilia shida zote. Sawa. Mimi natoka na kuacha.
Poa.
Hapo. Baadaye.
Bye.
Mjomba, umeshindwa hata kuingia ndani. Sijui unaona una dukuduku gani mjomba wangu? Hebu onyesha sura ya furaha kidogo. Umekuja kwa mjomba wako na mimi pengine leo nitafurahi leo.
Ni kweli mjomba, nimeshindwa hata kuingia ndani.
Ndio.
Lakini mjomba, hali yangu imekuwa si nzuri sana.
Unaumwa?
Hapana. Ila nimetoka kwa mjomba mkubwa kumuelezea hali yangu. Lakini alichonijibu si kitu kizuri. Nikasema ngoja niende kwa mjomba mdogo, huenda akanisaidia pia. Unajua tangu nimeoa yule mwanamke nimekuwa si mtu mwenye furaha tena. Na tangu mzee wangu alipokuwa ameondoka nimekuwa si mtu mwenye furaha hata kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji msaada wako mjomba, kwa maana tangu nimeamka asubuhi na mke wangu tumekosa roho hata kikombe cha uji. Hatuna hata yani hata ile nguvu ya kutafuta riziki. Kwa nilikuwa nahitaji msaada wako mjomba.
Mjomba, mimi nimekusikia. Sasa hivi mjomba, hali unaoiona wewe na sisi sasa hivi yani zipo sawa sawa. Lakini cha msingi mjomba, sasa hivi ndio wakati wa kupambana. Yaani maisha, ukisikia maisha ni mapambano. Umeona? Kuwa mjomba uyaone.
Hayo sasa ukiambiwa kuwa uyaone, hayo ndio unayaona mjomba. Unasikia eh? Sasa hivi inabidi upambane kwa hali na mali. Sisi kidogo hali zetu na sisi sasa hivi zimeyumba. Ilikuwa wakati wa shughuli yako tumekutetea, tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu. Shughuli imefana mjomba. Sasa hivi tena hili la kwako mjomba. Mjomba, jitahidi mjomba.
Mjomba, nilitegemea kwako busara zitakuwa nyingi. Lakini mbona unazungumza maneno makali kama hayo? Eh? Unajua kabisa wewe ndo msaada wangu mjomba. Naomba unisaidie walau chochote ulichokuwa nacho nikapate riziki na mke wangu.
Mjomba, sisi tumekushauri uoe, tukutoe kule, tukuingize huku. Huku ndio ukisikia kiumeni ndio huku. Kama mtoto wa kiume hujaoa bado hujaingia kiumeni. Huku ndio kiumeni. Huku ndio nginga nginga. Huku shoka shoka. Mjomba, hakuna njia ya mkato, lazima upambane. Usiweze kuziba shimo la panya kwa kutumia mkate. Atakula na atatoboa. Hayo ndio maisha mjomba, ukapambane mtoto wa watu aweze kula.
Mjomba, una maana gani kusema maneno kama hayo? Eh? Nyinyi si ndo mnishauri mimi nioe mjomba? Eh? Mimi nimeoa na mmeniambia kabisa niache mziki. Nimeacha mziki. Sina kazi yoyote unaifanya zaidi ya kusema kwamba nimeacha mziki. Nifanye shughuli gani? Wenyewe mkasema kabisa, mmejicomment kwamba wewe babangu mdogo pamoja na wajomba zangu wengine na baba mdogo pale, mkasema kwamba mimi mtanisaidia. Kwa nini leo unazungumza vitu kama hivyo?
Mjomba, nia na mazumuni utoke kule uingie huku. Ujue wanaume wanapambana vipi kwenye maisha ya ndani. Sasa mjomba, utaka kwenye mziki kabisa.
Hata kama
Kila wakati utakuwa kwenye mziki, maisha yako yatakwenda vipi? Sisi tumekutoa kule uingie huku upambane kama sisi wajomba zako. Wewe sasa hivi ile ulikuwa wakati wa baba yako. Baba yako amekufa, mimi nitakuja kufa, mwingine atakuja kufa. Wewe ukibaki wewe peke yako utafanya nini? Hakuna cha msingi hapo, lazima upambane mjomba. Mjomba, pambana.
mjomba, napambana vipi sasa? Napambanaje sasa aliyekuwa mtoto watu yuko ndani? Ajala tangu asubuhi mimi nahangaika. Wewe ndio mjomba wangu wa kunistiri mimi.
Ukisikia mtoto wa kiume ndio huo sasa, ndio ujana dume. Kuwa mwanangu yaone, ndio hayo sasa unayaona. Sio kama kuwa huku ukute bendera, ukute parachichi, ukute ndizi, hakuna mtu akukutengeneza. Upambane, umpeleke mkeo ndizi, umpelekee kanga, umpelekee machungwa, mtoto apate kufurahi mjomba. Mjomba, hapa hamna kitu mjomba, pambana na hali yako. Eh? Sawa sawa mjomba. Mimi nakuamini wewe jembe, utaenda kupambana, utamlisha mkeo vizuri.
Asante sana mjomba.
Mjomba, pambana mjomba. Nayo ndio maisha ya mwanamume.
Shukrani. Asante sana.
Ala, mjomba. Mjomba Nagwa. Pambana mtoto wa kiume. Yote maisha hayo. Binadamu lazima yampitie pitie. Eti unakaa kwa mjomba kwa mjomba tu. Mimi naye kiumbe vile vile, siku yote nitaondoka. Mtoto watu utamfanya nini?